Ujambo mtazamaji wa Al Shifaa TV na kukaribisha kwa moyo mkunjufu kwenye kipindi cha Jukwaa Lako, ukiwa nami Akida Kasim, ikiwa leo ni tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2021. Na kukaribisha tena kwa moyo mkunjufu ikiwa tuko ange kabisa kuweza kuchambua mada ya leo, tuweze kujadili, tuweze kufahamishana. Na mada ya leo inasema ni ukosefu wa ajira kwa vijana eneo la Pwani. Changamoto ni gani inayotokea kwamba vijana wengi wa Pwani wanakosa ajira? Nipo naye mgeni wetu ndani ya studio Bwana Victor Odongo, atatueleza kwa kina ni nani na anatokea wapi na anajishughulisha na nini. Lakini kabla ya hapo niweze kusoma muktasari huu. Kipindi hichi cha janga la corona, idadi ya waliopoteza ajira nchini imeongezeka maradufu. Mradi wa kazi kwa vijana unaofahamika kama Kazi Mtaani ulioanzishwa na serikali mwaka 2011 kama njia mojawapo ya kuwawezesha vijana kujikimu kimaisha. Lakini mradi huu umekumbwa na changamoto si haba, ikiwamo ufisadi miongoni mwa viongozi. Kulingana na takwimu iliyotolewa ni kwamba kati ya vijana wenye miaka 20 na 24 hawana ajira, hii ikiwa ni asilimia 22.8. Bwana Victor Odongo, karibu sana kwenye studio zetu.
Asante sana, nashukuru.
Labda uweze kutufahamisha Victor ni nani, anajishughulisha na nini?
Okay, thank you viewers. Mi najulikana kama Victor Odongo Onyango, natokea maeneo ya Bangladesh. Bangladesh iko maeneo ya Jomvu Sub County kule Mombasa West. So sisi ni majirani wa Changamwe. Jomvu constituency ama Jomvu Sub County, it is the newest sub county katika Mombasa. So najua kuna challenges mingi na tutajaribu kuendeleza nini mbele yake.
Labda ukisikia katika muktasari niliosoma kwamba ni asilimia 22.8 ambao vijana hawana ajira nchini.
Yes.
Labda tatizo linatokea wapi?
So kwa hilo tatizo la ajira, wajua ni tatizo moja kubwa sana. In fact, kwanza ni it is a national issue. So si issue ya sijui ni issue ya Mombasa wala issue ya Kilifi, ni janga nzima ya nchi. So tukiangalia janga kama hilo, so itabidi sisi kama vijana tuanze kujihusisha wenyewe na mambo ya serikali na hata yale mambo yenye yako mitaani na mambo ya NGOs pia, kwa sababu sahii ni mambo ya at least tunaona hiyo 22%, it is very very bad number because hiyo ni takwimu yenye imetoka sahii. How about 5 years to come? So uende itapanda, na ikipanda, unajua hiyo ikipanda uhalifu imepanda, ikipanda hiyo mimba za mapema zitakuwa zimepanda, ikipanda mambo ya GBV zitapanda. So it is high time at least tuweze kucurb hiyo percent isiweze kwenda juu. Yeah.
Na labda kutueleza kwa zaidi hii NGO yako ambayo inaitwa Alpha and Omega, utueleze kiundani kabisa inajishughulisha na nini?
So venye nimetangulia kusema kuwa mimi natoka maeneo ya Bangladesh na shule yenye nafanya, si ati mimi ni kijana tu wa Bangladesh pale pale.
Ndio.
Kuna shughuli nafanya. So I run an organization yenye inajulikana kama Alpha and Omega. It is a CBO. CBO yenyewe ilianza kama mtani mtani tu hivi, vijana walikuja pamoja na uzuri ya ilianza 209 wakati nilikuwa nimemaliza primary ndo naingia secondary.
Ilianza mwaka gani labda?
So I've been doing this for the last 10 years kwa industry. Yeah. So tuko na madonors wengi wenye huwa wanafadhili miradi zetu, si wote, lakini wajua donor anakuja with time na anakuja na program yake. So program zikija, sisi we are satisfied na tunajulikana na Ministry of Youth and Social Services na tuko satisfied ku run hiyo mambo ya NGO.
Labda unajishughulisha na nini haswa kando na vijana, kando na ajira, kuleta ajira kwa vijana?
Yeah.
Je, mnaweza kutambua vipaji ama pia mnasimamia wanaofanya elimu katika hilo shirika?
So thank you very much. So Alpha and Omega, hususan sisi hususan tuko pale kwa jamii kwa sababu ya mambo na change. Alpha for change. So sisi tunajihusisha na maswala mengi haswa hususan tunajihusisha na mambo ya kueducate jamii na mambo na corona, maybe na mambo na involvement na public participation na chochote kile kenye kita emerge. Na tena we give youths chances to explore, of whereby huwa tuna involve na series of training.
Mnazifanya wakati gani hizo training? Kila wiki, kila mwezi ama?
Inalingana na venye training itakuja. Kuna training zingine zinafanywa kwa wiki, kuna training zingine za siku 3, kuna zingine za mwezi mzima. Yeah.
Labda kutueleza kiundani zaidi, shirika lako liko na wanachama wangapi labda?
So total Wanachama wenye tuko nao tulianza venye nilikwambia, tulianza 2009 na toka hiyo 2009 mpaka sasa hii imekuwa ni muda mwingine mrefu, na challenges venye nilikwambia ziko, na tulianza 40 members. Out of the 40 members, the dedicated members wenye wamejidedicate sana na shughuli ya Alpha, mimi nikiwa mmoja wao, tumebaki 20 active members kwa sasa, lakini we started 40. Of these 40s kumekuwa na challenges zenye nimekuambia kuwa kuna wengine walitafuta green pastures na kuweza kuhama mtaa yenye si ni kitu yenye si ati ni kitu ya ni lazima ufanye yani. So ukiona mtu akihama mtaa, like my former chairman mwenye alianzisha kikundi, sasa hii anaishi maeneo ya Mikindani na Alpha and Omega nakwambia yuko Bangladesh. So ni lazima nilivalie juga hiyo chairmanship na niweze kuendeza shughuli zangu.
Kwa hivyo wewe hasa umetoka katika eneo la Bangladesh kabisa,
Mimi natoka maeneo ya Bangladesh na niko hapo Bangladesh ndani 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 kabisa.
ndani kabisa.
Yeah.
Sasa hii takwimu iliyotolewa ya asilimia 22.8 inaonyesha kwamba ni vijana ndo hawana elimu ya kutosha kupata ajira ama ni nchi yetu haina ajira?
Naweza sema kuwa vijana tumetengwa sana, hususan sisi naweza sema kuwa vijana tumetengwa, na hata sisi pia vijana vile vile pia. Unajua sisi sema tu tumetengwa, hata sisi pia kama vijana hata kujihusisha na mambo ya serikali, hata mambo ya county government hatutaki kujihusisha. Sisi tumebaki pale, huwa tunalia kila siku kuwa kazi hakuna, ajira hakuna, lakini kusema la kweli ni lazima tutafute mahali hizo makazi ziko, ama ni lazima tujue hizo ofisi ziko wapi, ndio at least waweze kujua kuwa vijana wako na shida hii kama hii. Lakini tukibaki mtaani tunalia tu pale mtaani, serikali saidia, serikali saidia, hakuna venye mtu atatu notice. Yeah.
Na mtazamaji, kama ndo unafungulia sasa runinga yako, kumbuka hii ni Jukwaa Lako, likiwa leo tunaweza kuchambua mawili matatu kuhusiana na vijana na ajira. Nipo naye ndani ya studio Bwana Victor Odongo anatuelezea ni yapi anayojishughulisha nayo. Labda tukiendelea mbele, hii Kenya Youth Development Policy ina maana gani labda?
Kenya Youth Development Policy hii ni policy muhimu sana haswa sisi kama vijana. Haswa hiyo imetoka katika National Youth Council, of whereby National Youth Council haswa hususan uwe inatuzingatia sisi. So these policies hususan huwa zinatu affect sisi. So I think it is last month kulikuwa na series of kureview hizo policies. So ni sisi kama vijana, sisi ndo the most affected ones. Ilikuwa yafaa tujitoe katika zile public participation ama katika zile barazas ili tuweze kureview zile policies, kwa sababu kuna policies zingine ziko katika hiyo document zenye hazisaidii kijana. So it is high time kama tunaweza review hizo policy, hususan kama government inaweza tupatia chance tena at least iweze kutengeneza hizi community dialogues na tuweze kufundisha jamii hususan na mambo na policy na structure.
Wanahusika hasa kutengeneza hizi policy kina nani? Si kama mashirika kama yenu NGOs la kina Alpha and Omega. Na pia naona awali nilipopitia pitia katika simu yangu naona uliposti mahali kwamba ni National Youth Day. Leo ni National Youth Day.
Yeah, it is a National Youth Week kuanzia leo mpaka Friday. So Mombasa County hapa kwa mpaka sasa hii hatujajua inafanyika wapi, lakini lazima itafanyika Wednesday.
Inafanyika sehemu gani labda? Itafanyika.
Yeah, on Wednesday.
Sasa hao ndo wanaopambana na kutengeneza hizi policy ama?
Policies zinatengezwa na different departments, hususan kama tuseme Department of Ministry of YGS na hiyo National Youth Council, kuna health, hususan tena kuna program nafanya na jamaa wanaitwa DSW Kenya. DSW Kenya pale sasa tunafanya mambo na social accountability katika hizi mafacilities za hospitali. So utapata ndani ya Mombasa County kuna hizi facilities zenye zilijengwa kuanzia level 3, 4 and 2, 2, 3 and 4. Hizo zile hospitali zenye zinafaa ziwe nyanjani pale, hususan ziweze kupunguza ile demand ya matibabu pale nyanjani. So ukiangalia hospitali kama hizi zinafaa ziwe na kitu inaitwa youth friendly centers. So hizi youth friendly centers ni zile ma centers zenye zinafaa ziwe manage na vijana. Whereby so unapata issue kama kijana anaenda pale clinic kama kwa facility kwenda kutafuta matibabu ama kutafuta huduma. Vijana wengi huwa wanaogopa kwenda kujieleza pale ndani ya hospitali kwa sababu utapata yule mwenye anayemhudumia maybe ni mtu wa makamu, ni mtu size ya mamake. So utapata kijana haizi fungua roho yake kwa yule mama ama kwa yule baba mwenye atampata pale. Lakini serikali ikitengeza kama structure ama policy nzuri yenye inaweza tuletea sisi vijana and fully equipped youth friendly centers of whereby inakuwa iko managed na youth na kijana na inakuwa supervised na kijana na tunaandikishana sisi na county kuwa group fulani itakuwa ina manage hii, na the group has to be registered and all the things zenye huwa the county knows all this, eh? So hiyo group ama au ma youth wakisha ku identify wanakuwa hand over the youth friendly centers. So the youth friendly centers vijana wanaweza pata hata tuseme tukitumia chayo kidogo pale, kwa sababu zile centers zinafaa ziwe na kama wifi, free wifi, inafaa ziwe na kama screen ambaye kijana akifika pale haizi boeka. Nafaa kuwe na ma game screen, zile ma chess boards, lakini kando na hizi ma chess board na screens, utapata vijana wengi watakuwa wanafanya nini? Wanaenda pale kwa facility kwa sababu ya hizo wifi na game modes hizo zote. So whenever they visit the facility, hapo ndio at least madaktari na wale wengine wanapata chance ya kufanya nini, ya kuweza kuwa drug katika tuseme kama ni testing ya HIV and AIDS. Hapo ndo tunasema bana, after game vijana watoke waende sasa wakapimwe. So utapata vijana wanaenda kwa facility pale often.
Mtazamaji, labda unaona ni sawa ama ni kweli kwamba kijana pale nje hana ile nguvu ama hawezi kujitoa kufikia zile ofisi za kutafuta kazi ama anashindwa kujieleza pia. Ni sababu gani? Unaweza kusema nami kupitia ukurasa wetu wa Facebook, unaweza kutuma komenti yako pale, ni maoni yako ama ni swali ungependa kumuuliza Odongo, kisha nitaweza kuliwasilisha moja kwa moja kwake. Na tukiendelea kuongea hapo kwa mambo na wifi, labda unaweza kutuelezea kijana anaweza kunufaika vipi kupitia kazi kidijitali kutumia hiyo wifi na internet?
Yeah. So kuna program nafanya na Ajira Platform Kenya. Ni jamaa anaitwa Makau. Anatoka saiza is a ICT manager wa Ajira Platform ndani ya Jomvu Sub County. So ni kijana mwenzangu tu, rafiki yangu, alifanya kuconnectiwa na our area MP Mr. Honorable Badi Twalib, na aliweza kumwambia kuwa aweze kunitafuta na tuweze kufanya hiyo massive recruitment. So nilimwalika kijana akaja na tukaweza kuregister vijana wengi over 100 sahii as I'm talking right now tuko na ICT center ndani ya Jomvu Sub County of whereby kijana yoyote yule
Bado iko kwa hiyo shirika la Alpha.
hiyo sasa nitakwambia venye alitutafuta ndio tukaweza kupata hiyo link. So utapata pale kuwa tuko na over 100 youths wenye for now naongea nayo sahii wanaenda training of whereby pale ukienda unaweza kutrainiwa about the computer skills na mambo na data management. Unaweza pia kufundishwa mambo na online businesses. Sahii unavyoona kuwa dunia inaelekea mbele, utandawazi, Kiswahili unajua pia ni ngumu sana, so kuna hiyo utandawazi.
Utandawazi.
So sisi kama vijana inafaa tuchukue zile chances. Huwezi niambia ati sahii venye mambo inaenda digital ati sisi watu analog tubaki nyuma. We have to take those chances. Ni lazima tuchukue hizo nafasi na tuweze kufanya nini, kuzigrab mara mbili. Kwa sasa naweza kuzungumzia issue ya Zoom. Mikutano zilikuja. Kwanza tuanze nyuma, corona ilikuja.
Ndio.
Corona kuja tukaambiwa kuwa hatuwezi kutana kwa mikutano, ama tukikutana kwa mkutano kuna ile limit number.
Ndio.
Kwa sasa ni tuseme 25 zifuatwe zote.
Lazima kanuni zote zifuatwe za Wizara ya Afya.
So kama unajua kutumia Zoom, you can take advantage of that, na unaweza ingia meeting online na ukaweza kuwasiliana na kila mtu dunia nzima. Yeah.
Sasa changamoto pia inakuja kupata hivi vifaa kwa yule kijana wa pale nje. Katika shirika lako sijui kama wewe unapeana labda simu ikifika wakati kama huo, mtu labda mnahitaji kufanya mikutano kama hiyo, ama mnatumia njia gani haswa kuwafikia wakati huu wa corona?
Pale yeah. For us as Alpha and Omega, we've got, tuko na devices kidogo, like tuko na one laptop and kila member tuli make sure kuwa, kwa sababu kuna programs zingine zenye tunafanya of whereby some of our members Walipata kufaidika na mambo na simu na haswa hususan kwa hizi programs za data collection hizi za research. So ni lazima kijana hata wewe pia ujitume, utafute tu simu jamani, utafute simu tu, alafu ukishatafuta simu ya smartphone utapata opportunity zote ziko hapo. Ehe.
Naona kuna Ruth Isabella anasema watching. Mselem Kasim anasema serikali wapeane kazi kwa vijana ndio uhalifu upungue.
Yes.
Nzuma the Boss Chick anasema tuned in from Mtwapa, vijana wengi hawana kazi bana, nice initiative.
Yeah, thank you.
Naam, tukiendelea mbele, labda unaweza chukuliaje swala la tajriba, tuseme experience?
Yeah.
Maanake unaona vijana wengi wanapoenda katika hizi ofisi kuna ile kwamba kuzuiliwa kwamba wanatakana watu walio na experience, walio na tajriba ya kazi fulani ama skills. Wewe unaona ni mmojawapo wa kigezo ama kizingiti cha vijana kupata kazi nchini?
Skills ni muhimu, so inabidi sasa sisi ndio tuanze kujitoa na mapema. Unaona mtu kama mimi sasa nitatumia mfano wangu. Mimi nilianza 2009 na my level of education as for now nimefika form 4 level, but I hope to continue. Sina pesa, sina nini, lakini through the platform yenye natumia ya mambo na organization nimeweza kupata chances kadhaa of whereby nimeweza kupata chances moja kutoka kwa Ubuntu Fellowship. Hiyo ni mradi yaitwa Ubuntu Mandela Fellowship, is a worldwide organization whereby walikuja wakatu train na mambo na blue economy na stories na pitching, whereby after kupitch waliweza kutupeleka kutu offer yaitwa online university courses. So unaona chances kama hizo pia ziko, so ni mimi mwenyewe tu nijitoe na ni dedicate time yangu pale. So chances ni nyingi, na about the experience, inafaa vijana tusikae mtaani na tusikae base. Experience haitakuja kama umekaa. Experience ni lazima ufanye kitu ndo uweze kupata experience. Kama for instance, naweza tumia mfano nyingine, unapata kijana amemaliza driving school, alifundishwa driving school na yuko na hiyo skill ya driving school, lakini ile experience hana. Alivyomaliza kujifundisha driving school ama kufundishwa driving school, yeye na certificate zake alizichukua akaenda akafanya nini, akaweka chini ya pillow. Yeye anangoja.
Lakini si labda ndio kama hivyo ambavyo ninavyokuambia kwamba akifika mahali kwenda kuomba kazi kuna ile kwamba kuna kilicho kizingiti kwamba lazima wataka wenye experience.
Yeah.
Sasa huyu kijana atatoa wapi experience kama wewe hautamruhusu kwa mara ya kwanza kujifunzia pale kwako? Sasa sijui kama nyinyi Alpha mnasaidiaje vijana kama hao?
We offer those supports, we offer them, we always offer those support.
Mnawatafutia kazi katika mashirika tofauti.
Tunatafutia although siwezi sema ati tunatafutia kazi, lakini we link them up kwa sababu tuko na madonors wengi. Kuna donor wengine wanajiita Close the Gap, wako hapa mjini hapa katikati. Wao pia walikuwa wanatafuta watu wa kufundisha IT. Nikachukua information, nilivyopewa information nikaigrab katika wall yetu ya WhatsApp group and wali apply, waka apply, lakini nilipata response mzuri. "Victor, nimeapply, nimeapply, nimeapply." Like nilipata like 20 people who applied for the computer courses na waliweza kumaliza. So unaweza pata kuwa mtu ameapply anatoka Bangla, lakini computer classes iko ndani ya Miritini, you have to go. So it is ni free service, lakini ni lazima utafute fare.
Unajisimamia mwenyewe fare.
Unajisimamia mwenyewe. Hiyo kujisimamia mwenyewe na kujipeleka pale bila wewe kupewa fare, hiyo tayari ni sacrifice. Na hiyo sacrifice ukizidi kuifanya fanya hivyo within week no time, at least unaweza kugain experience.
Na huwa mnafanya ile kufuatilia follow up.
Yeah, we do follow up cause wale wenye watu tunawalink namba, hususan namba yangu ndio iko pale. So whenever I link you with someone, usipoenda ama usipofika, then they'll have to call me, na iwe saa zingine iwe ni shida. So that's why nilikuwa nasema kuwa nikirejea nyuma kidogo, Alpha tulianza 2009 na challenges zenye tulikuwa nayo ni hiyo challenge ya tulianza 40, lakini now we are 20 to 15 members, active members. So mi pia kama the chairperson ama CEO nilikaa chini na nikasema kuwa we need to continue ni preaching this gospel, so tutafanya vipi? So I decided, kwa sababu kijana ni yule yule kijana yuko na demand.
Ndio.
I know you feel it kwa sababu unaniambia issue za experience and all that.
Naelewa kabisa.
Kijana ukimleta kama tuseme pale Alpha and Omega, nimlete pale kwa ofisi yangu, nimwambie, "Bana, wewe utakuwa unakaa hapa, wifi iko hapa bure, kila kitu iko hapa bure," lakini at the end of the day atakuwa anataka kitu yenye ataenda nayo nyumbani. Siku ya kwanza atakuja pale, siku ya pili atakuja pale. So ilibidi nifanye nini? Nizindue a new tactics of whereby sitaki ku exclude, but I want to include them all. So niliwaambia tu in short, mimi sahii naweza kufanya kazi na volunteers, of whereby you volunteer for Alpha and Omega like 6 months. In this period ya incubation ya kuvolunteer, hapo ndo tunakuangalia sasa. Nikikulink up na zile trainings, do you go? Do you go to eat ama do you go to sleep at those training? Unanikujia, "Victor, tumefundishwa this and this and this." That's how I see your seriousness. Lakini like nikisema sasa nianze kusema nianze kuleta kila kijana pale katika organization, naona kila kijana yuko na different mentality and different ideology, si ndio? So inabidi simweki kijana mbali, lakini ni yeye pia aweze kufanya nini. Akija on board namwambia, "Bana, you have to volunteer for like 6 months." After 6 months tu, hiyo tuseme tu ni one year. After that one year of whereby tumekupeleka training, tumekuona, tumekupeleka somewhere, unaleta feedback, kama kuna member contribution unakuja meetings, una dedicate your time katika groups, we promote you now, you become our member, of whereby those 15 people wenye nakwambia hao ndio the active member, lakini we have like 40 volunteers katika mtaa, of whereby watu wafanya nao different project. Hii ikija leo, tuseme kama ni project ya young mothers, I know where to get the young mothers because ni watu wenye watu tunafanya nao makazi zote. Kama ni program tuseme ya drugs and substance abuse, mambo na madrugs, I know where and I know all the vijiweni and I know all the maskanis.
Na hilo ndo tatizo kubwa kabisa sana.
Yeah, na hilo pia ndo tatizo kubwa sana, mambo na drugs. Though tunajaribu kufanya harm reduction na jamaa fulani wanaitwa Reach Out, boss wangu sana, boss Taib, na mtu namheshimu sana, so pia na yeye tunajaribu jaribu kuweza kufanya kuweza kufinya hiyo namba ya drugs and substance abuse at least isiweze kuwa high.
Labda nikirudisha nyuma kidogo, unasema kwamba wafadhili wako wanapotoa msaada, labda unaotoa msaada kwa shirika zima kabisa na namba ya wale wanachama ambao wako pale ndani, ama kuna nyingine yenye unapata kwa serikali? Maanake najua ni shirika la kibinafsi, sio? Bado hujalisajili na serikali bado.
Yeah, so yeah, bado sijasajili na serikali.
Kwa hivyo inasimamia hao members wenye wako hapo peke yake.
Yeah, tunasimamia members of whereby mfadhili akija, like wajua mfadhili haji tu, hata sahii nikitoka hapa mfadhili atakuja, so ni lazima afanye kitu inaitwa group assessment, aje aangalie mahali mnafanya shughuli zenye mnafanya, do you exist? Stories za briefcase office iliisha. Mambo ya kupeleka mtu anataka haje, mfadhili anataka haje, kama nyumba ni ya matope ataka aje aione. So sometimes we do get the opportunities from the both national and the county government, kwa sababu unajua mfadhili akija Kenya hapa sahii ni lazima aweze kufanya kazi na serikali ya county government ya hapo. So huu DSW, kwa mfano DSW, ISD, shirika lolote lile, any donor akija ni lazima aweze kufanya kazi na the county government. So unapata all the donors lazima wawe county, of whereby so tulikuja tukapata boost kidogo kutoka kwa jamaa fulani wanaitwa ISD. They gave us a small amount like 5000 US dollars, of whereby ilikuwa tuyafaa to conduct creation of awareness na mambo na public participation mtaani, na tuliweza ku conduct hiyo forum ikawa mzuri sana, of whereby the forum tuli conduct in three wards ndani ya Jomvu sub county. Tulianza Bangladesh, whereby target yetu ulikuwa tuna target 30 youths 18 to 19 years, 18 to 24 years. Na tulifanya ndani ya Bangladesh, tukafanya Miritini na tukafanya ndani ya Jomvu Kuu. So unaweza pata unaona Bangladesh we took 30, Jomvu tukachukua 30, Miritini tukachukua 30, that's 90, si ndio?
Ndio.
So this 90 kwa hii 5000 500,000 US dollars ikiisha, mradi wenyewe ilikuwa ni ya 6 months. So mradi ilivyoisha, inabidi sasa ile namba demand wajue iko juu, so ni lazima tuweze kufikia namba nyingine. Unaweza pata mfadhili naye anakwambia hana hela. Uzuri ni nilishaanzisha initiative, si ndio? Kila mtu anajua kuwa Victor alikuwa anafanya program fulani. So hata nikienda kwa County Government of Mombasa, Office of the YGS, my director Munira kama anani watch, anaweza affirm hiyo kuwa tushaienda pale na tukaandika Bora ujirepresent vizuri, this is what we are doing and this is the budget, na watakusupport mahali penye wanaweza kusupport. Mahali penye wanajua hizo kusupport, they will refer you to another donor ama another partner.
Na mtazamaji, jukwaa lipo wazi linakupa fursa adimu kabisa uweze kusikika, kutambulika, pia vile kuimarisha jamii. Unaweza kutuma maoni yako ama swali lako kwa Victor hapa, kisha nitaweza kumuuliza.
Yeah.
Naona kuna Papa Adesh anasema nice, nice, tune in from 255, na kisha pia uko na swali angependa kukuuliza. Papa Adesh anakuuliza, je, katika shirika lako mnapeana loans kwa vijana ama kwa yoyote yule ambaye yuko na biashara, maybe miradi?
Hapo hatujafika mpaka sasa, lakini venye nilikwambia tu we do refer them. Venye nimekwambia kuwa tuko na rapport nzuri na wa area MP Mr. Badi Twalib, na unaona katika ofisi ya mbunge jamani, ofisi ya bunge pia iko na machances kibao. Stori za vijana kuanza kusema ati mimi na mbunge wangu hatuelewani ama si ndio hapo sasa.
Kivipi?
Hizo zinaitwa wacha niziite kwa jina yenye kila mtu ata understand, zile stories za ma feelings. Unapata mtu hata kama umtaki, naongelea sasa na vijana, kama unajua hutaki kiongozi anakukera, anakuudhi to the top most. Kitu cha kwanza kabisa kijana, nataka kijana ajue kuwa ule jamaa tayari ni kiongozi.
Ndio.
Whenever akianza zile wrangles ama whenever akianza kujiengage, akaanza kumpiga vita yule kiongozi wake, atakosa mambo mengi. Ofisi ya bunge inatoa Uwezo Fund, na hiyo Uwezo Fund ni kitu yenye iko kwa sheria, lakini whenever ukianza kumponda bunge wako, ukianza kumuonyesha mbunge wako disrespectful things na nini, wapo ndo unaona kuwa wanaenda wanakanyagia zile Uwezo Fund na wanapeana, wako radhi wapeane kwa wale watu wenye wanawajua rather than kupeana kwa kila mtu. So
Unajua Uwezo Fund inatolewa vipi, kwa kikundi ama mtu mmoja ukienda unapewa?
Kuna kikundi na kuna individual, lakini requirements wajua ni tofauti.
Kama gani labda kwa mtazamaji aweze kujua?
Naweza sema kuwa mkienda kwa kikundi ndo at least inaweza kuwa rahisi kwa sababu ya zile vitu zenye huwa zinaangaliwa, maybe what you are doing. I want 100,000 to do a poultry farming. Have you ever done a poultry farming? Do you know what is poultry farming? Because huwa wanapelekwa training. Mtu hataki kupatia ile do na kosi kupeleka training. That's why unapata Uwezo Fund, ukienda kuapply Uwezo Fund unapewa hiyo pesa na lazima mpelekwe training ya how to use that money and how to manage that money. So swali lenyewe lilikuwa ni kama sisi tunapeana pesa, hatujafikia iko kiwango, lakini but we do links hata na county government.
Ndio. Na SACCOS je, hamna pia?
We don't do that. We don't do that, yeah.
Labda tungependa kuzungumzia jambo lingine kwamba unajua ikitokea kama kwamba hakuna ajira, mtu anapata na matatizo ya kiakili hasa kwa vijana, ndio unaona inapelekea mtu anakuwa mwizi ama mtu anafanya uhalifu.
Yeah. Mental health.
Kama leo nimeweza kufuatilia ripoti moja eneo la Likoni, kuna kundi la vijana wamejitokeza jana usiku wakaweza kuwavamia baadhi ya wakaazi hapo eneo la Likoni.
Yeah. Yeah.
Haijabainika kwamba walikuwa wanataka nini haswa. So sijui kama labda ni ukosefu wa ajira, mtu amekaa sana mtaani mpaka anabidi anaingia kwa uhalifu. Sasa katika shirika lenu sijui kama kuna huu msaada mnapeana wa watu wanao na matatizo ya kiakili.
Tuko na wenye nimekuambia kuwa Alpha and Omega haifanyi kazi peke yake. Tuko na mashirika mengine tunafanya nazo kazi kama Dream Achievers kwa cha Afrika, Pwani Youth Network, Stretchers ndani ya Changamwe, Manyata huko Likoni, ziko nyingi. So whenever wako na kitu inaitwa CSOs umbrella, pale mahali penye utapata sasa mashirika yote ya Mombasa tumejiandikisha pale. Kama Alpha and Omega haifanyi mental health, najua kuna shirika laitwa Nivishe Foundation inafanya masuala ya mental health. That's why nilikuwa nimekwambia kama sisi hatufanyi tunafanya advocacy ya family planning, but we don't do family planning services. So sisi tutakuja kwako, tutakuongelesha family planning ni nzuri, family planning inafanya hivi na hivi, lakini si utakuja kwangu kama tuseme unkuja sasa kwangu atambia Victor nataka kuweka family planning, si ndio? Mimi siwezi kuweka, lakini I can refer you to Marie Stopes Kenya, mahali penye utapata free and affordable prices zote, utapata zote bure, hautalipishwa hata shilingi.
We do referrals kwa Reach Out Center, hususan na hiyo mambo ya drugs and substance abuse.
Gani?
Utapata vijana wengi.
Reach out yetu inapatikana eneo gani?
Reach Out inapatikana hapa maeneo ya ukienda hii side ya itwaje, Old Town. Yeah, wako hapo Old Town. Taibu yuko na ofisi yake hapo Old Town. Yeah.
Kuna swali hapa limeulizwa na Hamza Badawei, anasema je, kuna manufaa gani ambayo mwanachama wanafaidika kama members?
So kama members pale, vile nikwambia kuwa we always do series of meetings, na whenever ukienda training ama tukikurefer katika forum, either ni ya one week ama either ni ya siku ngapi yote, kuna deduction nafaa utoe kwa chama. Like tuweza sema kama like 10% ya hiyo pesa yenye utapata. Over hii pesa si ati ni member pekee yake anatoa, hata mimi pia as the head nakatoa hiyo pesa. So unaweza pata kuwa hiyo ni ile pesa yenye tuweza sema kuwa hiyo ni ile ya matraining, ya tuseme commitment fee ya kila members wanaweza pata. Hii pesa tukishaitoa kwa mwaka, tunasema tunaangalia pesa ni pesa ngapi. And then kuna hizi ma programs na ma projects zikija. Program na projects zikija zimekuja pale Alpha and Omega, lakini si kila mtu ataifanya pale. Labda project imekuja inataka watu wawili, labda project imekuja inataka mtu mmoja. So hapo ndio hatuwezi kuacha member mwenye hana ninio anajua kenye anafanya, twende tukachukue mtu mwenye hajui kenye anafanya. So sisi watu angalia members wetu kwanza, alafu ndio tutoke nje. So ukisign na sisi, ukitujoin na ukiwa mmoja wetu, kila kitu itakuwa tu sawa, because tutakuwa tuko katika basi moja. Tutakulink na matraining, tutakulink na maforums, tutakulink na organizations zingine tofauti tofauti. Unaweza kuja as Alpha and Omega member, lakini after tuseme like period of 3 months to 4 months ukapata a local NGO sasa ile yenye iko katika national level, ukafanya nao kazi pia, lakini wanakuangalia what you always do, huyu jamaa anafanya nini, huyu jamaa anafanya nini. That's why naweza sema kuwa vijana, is high time tuweze kujiconduct vizuri na tuweze kujitokeza ile ile kitu kenye tuko nao mahali penye tunatoka, pale pale mahali penye tunatoka ndo kuna opportunity. Kuna wengine wanaishi karibu na bahari, ha? Kuna wengine wanaishi mahali kuna minazi mingi. Kuna wengine wanaishi sijui mahali kuna Yeah, kuna shamba, yeah, you get me now.
Kuna shamba labda.
Kuna wengine wanaishi yani sehemu yote ya Kenya. So hapo mahali penye unatoka, hapo hapo mahali penye unatoka ndo kuna opportunity. Angalia tu kando, angalia kando, you just think, what can I do?
Na mwenye ana opportunity utamsaidiaje?
Hasa mwenye hana opportunity, tafadhali pia naongea nao hao jamaa za ku lose hope, tafadhali usi lose hope na uweze kutafuta mavikundi kama hizi ziko. Mi napenda kitu moja kwa sababu vijana siku hizi wanazidi kuchanuka na wanazidi kwenda mbele. Na nataka kuchallenge vijana pia. Kijana, kama unajua uko maskani ama uko mahali penye unajua wazi hauna la kufanya, dunia imekufikia mwisho, mnaweza jikusanya tu venye sisi tulijikusanya. It doesn't matter time about time. Mnaweza jikusanya hata kuanzia leo leo tu tayari, mkajifix, mkajiweka pamoja, mkajiorganize and you can put your things in order na mkafungua kikundi na mkapata opportunities zile zenye ziko katika serikali. Yeah.
Na katika talanta na vipaji labda mnavitambua katika shirika, naweza kutuelezea labda ni talanta gani zenye mko nazo pale wenye mshawa support tayari, labda kama ni mpira ama kuna wengine pia?
Yeah. Hususan Bangladesh, tunapenda, we are footballers. Bangladesh is the home football. So sisi mara nyingi, hata mimi nikitaka kufanya activities zangu mara nyingi huwa nakaa chini hivi nasema wale jamaa wangu
Maanake unajua si wote wenye utaweza kuwapa ajira.
si wote, si wote naweza pa ajira.
Unaweza kumwangalia mtu ukaona huyu ana kipaji fulani, anaweza kufanya kitu fulani. Sasa hii Alpha na Omega inaingiaje pale kumsaidia huyu mtu na kumwenua kabisa?
So huwa tuangalia na hizo ma tournaments, saa zingine tunaanzisha ma tournaments of whereby Hatuwezi anzisha tournament za mbio. Tunachukua ile nini yenye iko pale. So Bangladesh venye nimekuambia kuwa is a home of football. So we always use football as a game changer also. Of whereby after the tournaments, like the last year tournament, tuliweza kupata vijana wawili kutoka Bangladesh ambaye waliweza kujiunga na Bandari, lakini Young Juniors wale. Through that pia kuna wasanii of whereby through my initiative na mbunge wa Jomvu tuliweza kukaa chini na tukaweza kuongea. Hata yeye pia alikuja akaniuliza, "Victor, tunaweza fanya vipi hao wasanii? Nishawajengea recreation center pale, lakini wasanii hawakuji." So we took those chances. Naenda kuambia wasanii, kama unajua nitakurekodi ngoma, kama unajua nitakufanya kila kitu, usiende mahali penye kunalipishwa. Pale kwa mbunge pale hakulipishwi. Alafu shida nyingine sisi na vijana watu tunapenda zile vitu za haraka, tunataka tu zile vitu za pap pap. Msanii nataka tu leo leo niende niingie YouTube nipate 1,000 followers nianze kuuza.
Najua kama ni kitu cha kujitolea na kuvumilia kwa muda mrefu kitambo ufikie pale utakapofikia.
Hajui ni kitu ya kujitolea na ni kitu ya kuvumilia. Yeah.
Naona tayari muda umetupa kisogo, mdirekta wangu ananielezea hapa. Labda unapomalizia unaweza kumpa usia gani kijana pale nje?
Tukimalizia, wajua kuna wengine wanasema labda Victor anafanya nini, na maybe naweza kutaja some of the programs zenye tunafanya. Na nikianza moja, nimekuzungumzia about the Ubuntu Fellowship. Hiyo ni mradi about it's all about the leadership whereby mimi ndio niliweza kuapply na nikapata. So kupata toka kwa kikundi changu, I was the only one person ku represent Jomvu. Tulikuwa watu wawili, mimi na msichana mwingine anaitwa Kezia. So that's the program yenye tunafanya. Program nyingine tunafanya ya Youth Power Hub. Youth Power Hub hiyo ni program ya Afrika nzima of whereby naongea na watu kutoka South Africa, Egypt, Mauritius, kila mahali. Lakini Kenya hapa Kenya we are 12 representative kutoka Kenya, of whereby ndani ya Mombasa niko peke yangu representing Kenya for that. And then kuna program nyingine tunafanya ya Uadilifu Project. Uadilifu Project ni mambo na social accountability na tunafanya na DSW Kenya. DSW Kenya ni shirika la German Foundation for World Population, lakini wako na ofisi zao hapa Mombasa. Kuna nyingine kampeni nyingine ama program nyingine tunafanya yetu Jihusishe Jiamulie campaign. Hapa tuna target vijana hususan 18 years to 24, of whereby tunajaribu kuelimisha vijana na mambo na public participation. Wajitokeze katika public participation. Venye tulikuwa story yetu yote, mimi naweza sema hapa kwanza, hapa kwa Jihusishe Jiamulie. Jihusishe ujiamulie.
Ujiamulie.
Ukijihusisha utajiamulia mwenyewe.
Utajiamulia.
Unapata kuna issue kama tuseme za development issues za mambo na county government, wana conduct public participation. Public participation ni wewe mwananchi nafaa ujitokeze ndio uweze kutoa views zako pale ndio ziweze kuhesabika. Unapata vijana sisi hatu attend zile public participation, na tukiattend public participation, tuna attend public participation because of handout. Yote 9 10 tutakuja public participation itafanyika, tutaenda, tutapewa ile 100 200 imeenda, issue zetu hazijasikizwa. Sisi pale tumeenda tukatenganishwa wengine huku wengine huku, tukaleta vita nini na nini, baadaye yote tisa tunaweza kusema hakuna maendeleo, lakini ile hali tunajua kuwa we don't attend public participation. Kuna mashirika zingine nitataja kama tunafanya kazi na Amref Kenya, yeah, Amref Kenya, DSW na wako wengi.
Kwa haraka haraka labda hatuna muda sana.
Pia kuna hiyo ajira platform tunafanya, menstrual hygiene pia tunafanya. Ya mwisho kabisa ya Human Rights Defenders. We are human rights activists pia tunafanya, na niliweza kuchaguliwa katika this year of the itakuwa inafanyika early December, itakuwa ni awards of whereby nilipata chance na nikaweza kuapply kama upcoming human rights defender, na najua Kenya watanipigia kura.
Inshallah tutakuombea. Na mtazamaji, umeweza kujifunza mengi kupitia Victor Odongo katika shirika lake la Alpha and Omega linalosaidia vijana kwa hali tofauti tofauti, huenda ikawa ni vipaji, ni sanaa, ni kazi, ama hata pia kukupia changamoto wewe kuweza kutafuta ajira pale nje.
Yeah, thank you.
Labda tukimalizia kabisa kwa sekunde moja, mtazamaji ama kijana pale nje anayekutizama anaweza kupata katika social media gani, labda Facebook, WhatsApp, ama unaweza peana hata namba kama inawezekana.
Okay.
Kwa dakika moja.
Sawa, kwa dakika moja. Mimi napatikana katika All the social media platform, WhatsApp, Twitter, Facebook, Instagram. Unaweza nitafuta tu Victor Nando, Victor Nando Odongo.
Victor Nando.
My WhatsApp hiyo ni Facebook na Twitter na Instagram.
Hiyo ni Facebook.
So, huwa sibadilishi jina, Victor Nando Odongo. Ukija WhatsApp, unaweza nipata pia katika WhatsApp 07 40 61 08 99, only for the business purposes na mambo na kupartner jamani, na tuweze kufanya kitu inaitwa change.
Shukran sana kuweza kufika katika studio zetu kutufahamisha mawili matatu. Natumai mtazamaji pia wewe umejifunza mawili matatu na utajitoa kujikakamua kuweza kutafuta kazi, maanake bila kazi hakuna uchumi utakaoendelea katika nchi yetu.
Kweli.
Nafahamika Akida Kasim, shukran sana kwa kujumuika nasi kwenye jukwaa la leo na kuaga maasalam. Thank you.
Shukran, shukran. Thank you very much. Thank you.
Poa poa.
Thank you.